Madereva wa Probox maarufu kama michomoko wanaofanya safari zao mbalimbali katika mkoa wa Kigoma wametakiwa kuendelea kufuata sheria za barabarani hasa katika kuepuka matukio ya ajali yanayosababishwa na upakiaji uliopitiliza wa abiria katika magari hayo. Hayo yameelezwa na mkuu wa operation kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi wa polisi Adam Maro, wakati akizungumza na madereva wa Probox maarufu kama mchomoko mkoani Kigoma na kueleza madereva hao kuwa makini zaidi barabarani na kubeba idadi ya abiria iliyoruhusiwa na sio watu 14 kama ambavyo wao wamekuwa wakifanya, na katika gari ambalo amelikamata likiwa limebeba idadi hiyo ya watu kinyume na sheria.
Mmekuwa na mwendo kasi sana na hatutomwonea mtu huruma, na hasa kwenye maeneo ya 50. Yale maeneo yamewekwa makusudi kabisa kwa ajili ya kulinda usalama wa nani? Usalama wa raia. Lakini spidi inaua, na ukipata ajali kwa sababu ya spidi utakufa wewe, abiria, si ndio? Utaharibu hata marais wetu wa kesho ndoto zao. Kuna mtoto umembeba kule, kuna binti, kuna kijana umebeba kule mdogo, ana ndoto ya kuwa rais, ndoto ya kuwa makamu wa rais, ataifikisha vipi? Kama utamharibia sasa hivi, kama utakatisha ndoto yake kwa kukatisha uhai wake. Kwa hiyo tujitahidi wote kuzingatia speed limits zilizowekwa wapi? Barabarani. Kumbuka.
Unapakia abiria 14. Tumezikamata nyingi zimepakia abiria 14. Kwa nini mnafanya hivyo? Sio kitu cha kuambiwa, nimekagua. Teremka, teremka na hesabu. Mbele wako wanne, nyuma watano. Ngapi hao?
9,
Kule kwenye buti watano. Ngapi hao?
14.
Sasa bado na mizigo. Sasa huku ni kuhatarisha maisha. Tumepita, tumekagua, na mpaka mchana huu ninapozungumza hapa tayari Probox 173 mbaroni. Ubebaji wa hovyo hovyo na uendeshaji wa hovyo hovyo. Unakuta watu wamerundikwa kule kama magunia, wengine hata hawapumui. Nitakuonyesheni picha hapa baada ya kuzungumza. Kwa hiyo tulikuwa tunakagua, hatukuwa tumelenga Probox, lakini tulifanya kwamba sasa ndio hizo tunazokutana nazo ndio waharibifu wakubwa. Kwa hiyo 173 73 kutoka pale mpaka hapa. Kale ka taarifa ka asubuhi kalikuwa kanazungumzia ya kile kipindi chote cha mpaka Kahama na nini, lakini leo sasa ndio operation ilikuwa imepamba moto. Kwa hiyo nimepewa taarifa hapa ambao wamekwisha kulipa faini ni 53. Tutaendelea kuchapa kiboko hivyo mpaka mioyo yenu ikae sawasawa, nchi iwe salama. Sawasawa. Sisi tunawalinda kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo magari mengine ya serikali yaliyojichanganya humo na yenyewe tumetia mbaroni magari 10, na mambo yakikaa sawasawa tunawaburuza kotini au walipe kodi kwa kadri RTO atakavyoona kwamba hawa watu ni sugu au sio sugu. Magari binafsi ndio usiseme 163 tumetia mbaroni. Malori 100 na yenyewe tumeng'oa namba kwa yale malori mabovu mabovu. Yote hii ni kuona kwamba wananchi wanakaa nini? Wanakaa salama. Kitu kingine ambacho kimetokea hapa ni kwamba kwa mfano pale Kibondo na pale Kakonko, mtu anajua amepakia abiria labda 14, anajua hapa katikati nitahojiwa na askari. Wanachofanya wanawafaulisha wale, tuna bodaboda tumeiona hii, wanakwepa mkono wa sheria kwamba wamejizatiti katika kuvunja sheria. Ndio maana nikasema kwamba na sisi tutatembeza kafimbo kidogo ili watu wanyoke. Sawa sawa, Fimbo yenyewe nini? Faini. Sawa sawa, Unapigwa faini mpaka unachakaa kwa sababu hutaki kufuata sheria. Kwa hiyo wamekuwa wakifaulisha watu, aidha kipande fulani wanakwenda kwa miguu au wanahamisha watu na bodaboda. Na bodaboda yenyewe unaona bodaboda kama 4 hivi zinapita zikiwa zimebeba mishikaki, unajua tayari.
Jina naitwa Gervanus Andrea, ni katibu msaidizi wa chama cha WAMATA, chama cha madereva teksi. Tumekuwa tukitekeleza amri bila shuruti, na ndani ya teksi zetu zinazofanya kazi kama mlivyoona, nadhani kwa takwimu ya mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa RTO anajua hapa tutakuwa tunaongoza kwa kufuata sheria bila shuruti na kuepusha ajali. Lakini hao ulioona kwamba labda wanabeba vinginevyo, wanapakia huko kijijini, Mheshimiwa, hakuna nyumba inayokosa panya kama ina riziki.
Na ndio maana hata nyie huko kwenu kulikuwa na vyeti feki mkapita pita kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mheshimiwa, labda niseme kitu. Sisi mheshimiwa, na sisi kwa kuwa umekuja hapa uende na la kwetu. Maana inawezekana unampiga mtoto haujui changamoto yake ni ipi. Analia kusema anashindwa. Mheshimiwa, sasa hivi tumeambiwa kwamba ni mwisho wa kusajili Probox. Mtu anainunua, anaenda polisi anasajili, anaenda TRA analipa mapato, akiingia LATRA anaambiwa kwamba vibali hatutoi. Sasa mtu amepambana, amepata kagari pengine ndio mkombozi wake, anaambiwa kibali sitoi. La kwanza mheshimiwa. La pili, sasa hivi mheshimiwa, sisi tumeambiwa mapato ni 450,000. Teksi hizi za kwetu zinazobeba watu wanne. Sasa mheshimiwa, uende na la kwetu. Hivi teksi ya watu wanne 450,000 walipiga hesabu gani kuja kutubana? Yaani kiboko chako kidogo kuliko kile kule mheshimiwa. Tunachanganyikiwa kabisa mheshimiwa.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mikandaba.